Wenyewe.
Makolo. Mbona Makolo wameshinda lakini hawana imani.
Kia watu huko wameamkia Salamanda kesho yake. Wewe.
Wale ni watu ambao hata ukiwauliza wewe una kadi ya Yanga, wewe ni mwananchi, wale ni wale huwa
Kwa sababu kama ukitaka kuangalia rangi basi Yanga wangekuwa na damu zao katika mwili za kijani na Simba wangekuwa kina.
Ndio.
Afrika 2024 2025 klabu bingwa tunacheza nusu fainali tena. Mgunda akae mkao wa kula. Tumemkosa.
Bwana, hakuna raha kama kwenda ugenini alafu unakutana na watu wanaongea lugha zako, wanakwambia ulikotokea ndiko tulikotokea na wanakutajia maeneo ya nyumbani ulikotokea. Bado niko FNB Stadium, Johannesburg, South Africa, na hapa niko na wananchi. Huyu ni mwananchi na huyu ni mwananchi. Ila mimi kinachonishangaza ni kwamba mwananchi huyu amevaa kofia nyekundu. Bwana, mimi naanza nawe kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa KP Mjomba.
KP Mjomba.
Ya mwenyewe kabisa.
Kwema KP Mjomba?
Kwema kwema kabisa.
KP, kama unarudia mashaka.
Hamna, kwa nini mashaka?
Ngoja. Wewe unakutia mashaka huyu?
Hapana.
Hii kofia hii.
Hiyo kofia sote tunajua hali ya hewa huku kuna jua, kuna nini kama hivyo urembo, tutavaa tu lakini haniti mashaka.
Nyekundu. Kwamba yani hata dukani hajaona zingine zote zilikuwa nyekundu tu.
Za njano nazo vile vile na unajua nikwambie kitu.
Kwa nini uvae hii?
Inapohusu swala la mpira, mpira ni itikadi kwenye moyo.
Ndio.
Ehe, mpira sio mavazi.
Sio mavazi.
Unaweza ukawa unavaa mijezi ya Yanga au mijezi ya Simba, mwisho wa siku ndo kama wale tunaona wanalopoka kitu mtu akielewi. Kwa sisi watu wa football hatuangalii rangi, tunaangalia shining tu ya kuvaa. Kwa sababu kama ukitaka kuangalia rangi basi Yanga wangekuwa na damu zao katika mwili za kijani na Simba wangekuwa na damu zao nyekundu, lakini wote binadamu tunatumia damu hizi.
Ndio. Nyekundu.
Wewe shabikia Yanga lakini kata unatoka rangi gani?
Nyekundu.
Kwa hiyo basi mimi kuvaa kofia hii sio shida.
Akuvaa kofia sio shida.
Rangi tu, lakini mimi Yanga Afrika tena Yanga kweli kweli, sio Yanga wa maneno.
Sasa mbona unanenepa wenzako huko tumewacha wanakonda mechi ya tatu mfululizo huko.
She, mechi ya tatu mfululizo, nakwambia kitu, au ni matokeo ya mpira tu.
Matokeo.
Lakini bado ligi mbichi, kwa sababu katika ligi ya kibongo ndo kwanza tuna mechi ya 10 10 sisi tunacheza. Ukiangalia klabu bingwa ndo kwanza game ya, kumbuka game iliyopita mpaka tunakwenda finali shirikisho tuliwafunga 4, walitufunga ngapi?
Kwanza. Wale wafunga tatu ile.
Lakini sisi tumeenda kucheza finali.
Alafu alikuwa shirikisho ushanipoteza ile kwa klabu bingwa msimu uliopita Belouizdad wale.
Umekuwa umeona kwa matokeo ya sisi kuanza kufungwa juzi, kwanza angalia tumefungwa, naweza nikasema kwamba tumefungwa lakini pia limechezeka. Wewe umeiona Yanga. Alafu angalia jana Simba wameshinda, alafu angalia kilichochezeka. Tofauti lile pira babu.
Wamechezaje kwa? Nini? Ngoja ngoja ngoja, tulia basi kwanza, tulia.
Ngoja ya.
Kwani nini kwani?
Yaani ipoje?
Wewe mbona kama watakuchemsha?
Ipo hivi. Yanga kafungwa lakini bado akawa na morali.
Ndio. Aha, bado akawa na morali.
Umeelewa? Anajua kabisa, anasema ninapokwenda na uhakika.
Ndio.
Lakini jirani wale Makolo.
Msimbazi wenyewe.
Umeona Makolo wameshinda lakini hawana imani. Yaani wanajua kabisa.
Walikuwa naombea mpira uishe.
Yaani hawana imani.
Hii.
Wameshinda wao lakini hawana imani hivi.
Lakini nasikia nyewe mko mnabana kweli mechi ya jana.
Mpira ni mchezo wa wazi. Hamna kubana.
Ndio.
Yeye kashinda nyumbani, sawa, lakini kashinda kwake lakini hana imani. Umeelewa? Lakini sisi wananchi Young African tumefungwa nyumbani, tumemaliza, tumewapongeza wachezaji wetu.
We. Hivi hujasikia watu huko wameamkia Salamanda kesho yake? Wewe hujaona?
Ngoja hizo sija
Wewe hujaona.
Subiri. Sawa, sisi tuko Johannesburg, hatupo Tanzania, lakini simu zipo na tunaona.
Ndio. Ndio.
Wale ni watu ambao hata ukiwauliza wewe una kadi ya Yanga, wewe ni mwananchi, wale ni wale ua tu. Lakini sisi wenye timu yetu ndio tunaumia, tunajua.
Wenye kadi zenu.
Kaka, nikwambie kitu kimoja cha gamba. Hii ni wakati wa mpito. Haya ni maisha tu ya mpira. Mpira ni matokeo ni matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa.
Ile Yanga ile ya kwenda kufungwa na Tabora.
Sawa?
Mkiwa nyumbani kwako.
Sasa bwana, si ndio timu iko kwenye ligi?
baba. Mbona tafuta sisi tulipofungwa tu.
Hapa tunazungumzia klabu bingwa au tunazungumzia ligi ya ndani?
Mechi tatu mfululizo mzofungwa, mimi ndo nazungumzia.
Mechi tatu tumefungwa. Sio tatizo, tumefungwa kwenye ligi na Azam, goli moja, tumefungwa na Tabora, lakini ligi tayari bado mbichi.
Tatu.
Mechi tano hatujazuka hata mzunguko wa pili. Sawa? Klabu bingwa tumepoteza mechi moja, bado tuna mechi tano mbele.
Moja.
Tatizo liko wapi? Ndio tumepotea, ndio tumetoka.
Yaani huyu anaona kama hakuna, hata wewe mwenyewe huoni tatizo.
Tatizo ngoja nikwambie, kimpira ukifungwa manake tatizo lipo.
Yaani Yanga lipo, huyu haoni tatizo.
Sijui umenielewa? Tatizo lipo. Na bahati nzuri naweza nikasema kwamba haya mambo yameonekana mapema. Kwa bado tuna nafasi ya kufanya nini? Ya kulikava kurudi katika mstari. Babu ile Yanga. Mimi nakwambia.
Kuna mtu amesema kuna wachezaji mliochukua si wapi wapi huko kama wana hivi.
Hayo maneno tu weka wazi wewe hivi hivi nini?
Yaani wale wachezaji kama wanawachezea hivi nyie. Baada ya kuichezea Yanga uwanjani wanaichezea Yanga.
Sikiliza, ndo tunarudi pale pale, huyo mtu anayesema yeye aseme kama mimi ninavyoongea hivi. Si ndio?
Kama ana kadi?
Wewe unasema wewe nani? Neno moja. Yanga ina afisa habari wake.
Ndio.
Ambao tunamjua Bwana Ali Shabani Kamwe.
Ndio.
Sawa. Yeye akisema sisi tunamsikiliza.
Ndio.
Kwa nini tumemwamini? Tunaenda naye? Sawa. Yanga ina rais wetu Bwana Engineer Hersi. Yeye akisema sisi tunasikia. Mtu anatoka tu pembeni anasemea Yanga. Yanga hivi, yeye nani? Yeye na nini? Kweli? Oh, Yanga ina wachezaji hivi. Wachezaji gani?
Kwa wewe kumbe ungekuwa uwanja wa Taifa juzi ungempiga mtu kama wenzako walivyofanya.
Sio sawa. Narudia tena, hata kama mimi ndio ningekuwa mchezaji nacheza pale, mimi sipendi ndio kucheza afu nikaona nafungwa. Yule pia anavuja jasho mradi apate ubingwa. Ile ni matukio ya mpira yametokea pale. Sawa? Kajitahidi kwa hatua fulani, kakosea, tumefungwa.
Hivi nyie kweli nyie ni Yanga nyie?
Unataka nini kujua kama sisi Yanga?
Yaani ujue
tuko mbali
ili tukuhakikishia.
Sawa, kwa sababu gani? Yaani hii miili sio watu waliofungwa mechi tatu.
Sisi ni watu wa mpira. Mimi kukuhakikishia kama Yanga sijabeba kadi. Hii hapa nakuonyesha kadi yangu namba ngapi na hii hapa. Unaona, kukuhakikishia. Umeona? Mimi ni kukuhakikishia, mimi sio Yanga ile kusema sio naumia.
Tayari nishakuona na jezi.
Unaona? Niko hapa FNB uwanja wa jezi hii hapa. Hii hapa.
Au uliwakilisha humu humu ndani.
Mamelodi na Kaizer Chiefs. Mimi niko hapa, hii hapa.
Ulikuja kwa niaba ya nani sasa?
No. Mimi nipo huku, ndio maisha yangu.
Ulikuja kwa niaba ya nani humu?
Mimi sikufichi. Mimi ni Kaizer Chiefs. Mimi Mamelodi wale tangu tukio lile lilotokea na nusu finali Siwakubali.
Ukakataa.
Ndio maana niko hapa. Huyu nini?
Bwana yuko na uzi wake wa njano ule wa hivi.
Hii hapa.
5 ile ya 5. Wewe mbona hata uthibitisho una? Kwanza umevaa jezi, kwanza umevaa kofia nyekundu kwanza.
Nithibitishe sina. Mimi narudi pale pale kwamba ushabiki sio rangi.
Ushabiki sio rangi.
Ushabiki itikadi. Mimi nimevaa, kaangalia wale waliovaa jezi full chini mpaka wengine mji mpaka uso za Rangi ya kijani, lakini angalia maneno yanaolopoka.
Bwana huyu ana kadi kabisa. Hii, mbona kama mbili? Huyu bwana ana kadi kabisa.
Umeona? Mimi kabisa, umeona hii?
Bwana ana kadi kabisa.
Alafu sina deni katika hiyo kadi yangu.
Haudaiwi.
Sidaiwi.
Bwana kadi bwana.
Ngoja. Kaifanya hivi kageuza hii hapa.
Umeiona hii?
Kadi kabisa.
Kadi ya Yanga hiyo, Yanga Afrika hiyo.
Bwana wewe kama ndo ungekuwa kocha sasa mpya wa Yanga. Alafu nyewe huku nasikia mnamfahamu vizuri yule kocha huyo. Tupeni mnavyomfahamu.
Ni kweli. Kwanza niseme kitu kimoja. Mwalimu wetu ni mgeni. Hii ndio mechi yake ya kwanza. Na vile vile kwamba bado tumpe muda. Tumpe muda. Yale maneno yale ya mashabiki maandazi yale kukurupuka tu
Wanasema eti wanaitwa mashabiki wa usajili wa engineer.
Uongo, wanakurupuka tu wale.
Yaani wao wamekuja baada ya engineer kusajili.
Unaona sasa, lakini hawana mauchungu na timu. Bado ninampa nafasi mwalimu kwa asilimia zote. Hata hapa alipoondoka kweli kuna baadhi ya watu kwenye historia wanamzungumzia vizuri. Kuna timu kazitoa chini kazisogeza juu. Umeona, ni kweli kafanya vizuri. Na bado vile vile ana CV nzuri, tumpe muda. Mechi ya kwanza sio kosa. Kaja bado kama siku 5 mechi. Ndivyo sivyo bwana Chagamba?
Kweli.
Sasa
Tulifungwa vile vile.
Ndio mlifungwa na Gamondi.
Kabla yake, kwa hiyo isiwe sababu na yeye kufunga moja akasema kwamba mwalimu hafai.
Sawa, mwenye kadi ya Yanga.
Tumepoteza mechi mbili tukiwa na Gamondi. Tumepoteza na Azam, tukapoteza na Tabora.
Na
Lakini jambo la kawaida kwenye ligi. Haya, yeye kaja mwalimu wetu bwana Said kwenye klabu bingwa tumepoteza mechi moja. Sio kesi, tuombe tumpe muda, tuangalie mechi zinazokuja na kuhakikishia mwaka huu tunacheza nusu finali.
Wewe ndio umesema hivyo.
Na kuhakikishia 2024 2025 tunacheza finali klabu bingwa. Niko hapa.
Yaani mimi nataka urudie tena hiyo kauli ile useme Yanga Afrika.
Yanga yangu hii, Yanga Afrika 2024 2025 klabu bingwa tunacheza nusu finali.
Unaona kubaliana alichokisema?
Sasa nakataje wewe Yanga ile kina kila kitu. Nikwambie kitu.
Matokeo ya uwanjani ni matokeo yapo tu. Hata Man City sijui kapoteza sijui game 4 sijui game 5.
Hii yule naye.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo matokeo ni matokeo tu ya uwanjani, lakini matokeo yasitufanyishe sisi kukata tamaa. Yanga inacheza fainali klabu bingwa na Yanga inachukua tena ubingwa huu wa Tanzania ndani, unachukua ligi kuu.
Ligi kuu. Huyu sasa ngoja kabla hujaendelea.
Nikwambie kwanza game yetu ya mwisho ndo ile ile ya kupoteza ile.
Ndio ile ya mwisho.
Kwanza tunaenda kupasua kwanza Mtwara. Wanyama washaingia tayari Mtwara, nimeona huko kwenye simu.
Umeona tayari.
Alafu wamekasirika. Yaani wamenuna.
Wamenuna. Hawaongeleshani hata wao.
Yaani wamenilizisha, nilikuwa nao nasema yes kweli. Wale wanyama wamekasirika na Mungu kazi wanayo.
Sasa ngoja, wewe umetabiri.
Oh, kwanza umewaona?
Nimewaona bwana.
Umeona zile sura zao?
Nimeziona sura za kazi bwana. Bwana, wewe umesema inafika finali, si ndio?
Inafika inacheza final.
Wewe kama alivyo hapa mwenzako. Pale wanakuangalia. Huyu amesema nusu.
Bwana, niwahakikishie kwamba Yanga okay, mimi na okay sawa, mimi naitwa KP.
Ataja kwanza jina lako ndo useme.
Sio lakini jina langu halisi mimi naitwa Rajab. KP ndio jina la fedha hili.
Kutoka South Africa FNB Stadium hapa.
Kutoka South Africa FNB Johannesburg, na wahakikishia Watanzania na mashabiki wa Yanga duniani kwamba Yanga inacheza fainali klabu bingwa. Wasizuzuke na matokeo.
Taja msimu maana inaweza kacheza hata mwakani. Taja msimu huu.
Si 2024
24 25.
25 Yanga inacheza fainali klabu bingwa. Yanga hii unaona wewe leo watu wanapayuka, wanaongea. Sisi watu wa mpira tumekuthibitishia bwana, kadi anayo mimi kadi ninayo.
Ndio.
Amini maneno yangu nakwambia.
Nikwambie kitu cha gamba. Sisi wa Tanzania tuliokuwa tuko Johannesburg. Basi tu yani natamani kuna kiongozi wetu wa Yanga yupo hapa. Tupo. Tunaangalia mechi kwa pamoja sisi. Sisi huwa hatuyumbi.
Na yeye akiwepo.
Tupo na tuna jezi zetu. Tunauhakikishia na kukuhakikishia. Naomba natamani hata mechi ya tarehe 30 Yanga inapocheza, najua kama utakuwa huku tuangalie wote kwa pamoja, afu angalie sura za kazi walichotumwa.
Yanga wamekasirika bwana.
Narudia tena, Mgunda akae mkao wa kula. Tumemkosa kama alichosema captain 5.
10.
Kapteni alisema mkapiga mbili.
Kasema, lakini nakuhakikishia mimi China Zahoro
Doktor.
Doktor,
Acha wewe.
umeniita vizuri.
Mrudia tena.
China Zahoro Doktor
Malizia daktari. Ndio.
na Mungu tumemkosa
Ndio. Mkono.
kono la nyani 5.
Uzuri ni kwamba wanaokutazama pale wanajua mimi ni mtu mzuri sana kukata risiti. Natunza hizi. Na tarehe 30 inshallah mimi bado nipo hapa.
Tuko pamoja.
Basi tuangalie mpira pamoja.
Alafu mimi nitakuwa na rekodi mnavyotetemeka hivi. Mimi nakwambieni.
Babu hakuna boxer anaopanda ulingoni anasema naenda kupigwa she.
Unajitetea mapema sasa. Mimi nakwambia najitetea.
Hamna. Hamna, sinakwambia.
Uongo?
Kweli sisi tunakwenda kuua. Tunaua.
Vizuri, nakwambiaje?
Tunacheza.
Hii risiti kaa nayo wakati unaturekodi tukiwa tunaangalia mpira kwa pamoja, na sisi vile vile tutakuwa tunakuuliza maswali yetu pale pale.
Bwana, hawa ni ndugu zangu wanaopatikana Johannesburg, South Africa, na hawa ndio watu ambao wameniambia bwana Chagamba, unapotaka kwenda wewe si unataka kufika FNB?
Yeah.
Tunaondoka wote.
Yeah.
Wakanileta mpaka hapa. Mamlaka zote wamefanya wao.
Yeah.
Mimi hawa nao tarehe 30. Wakifungwa nafanya interview hata usiku.
Oya, na bahati nzuri tumekuja full.
Kwa hiki kipindi alichokisema tumemleta sisi. Sisi tuko chini ya mamlaka kampuni yetu kubwa African Joy.
African Joy.
Yeah.
Yeah.
Unapofanya kipindi, unapokuja unahakikisha African Joy ndio baba ndio mama kwetu sisi hapa Johannesburg.
Ndio African Joy.
Tuko pamoja. Hii hapa
Yeah.
Hii hapa ya African Joy.
Oya, kampuni ishe.
Bonge la mimi nimeiona huko.
kampuni kubwa sana hii.
Brand.
Mmeizungusha.
Kila kona.
Hatari.
Asante sana.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Nilikuwa na wanangu Daktari pamoja na
China Zahoro.
KP mjomba mwenyewe kabisa.
wakifungwa hawa. Wakifungwa. Hey.